Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Nataka kuongea tu maneno mawili kuhusu katika hii kitabu cha Ezekieli 25 mstari wa 8 na wa 9. Kuna hizi miungu ama misanamu ambazo zinaitwa Bethi, kuna Bethi-Jeshimothu na pia kuna Baali-Meoni na pia kuna Kiriathaimu na pia kuna hizi zilikuwa zinaitwa Ashera. Na hizi misanamu, moja ya Ashera ndiyo ilikuwa imepandwa kwa kina Gideoni. Na tukaambiwa ati hizi Ashera huwa zinaleta umaskini, zinaleta ugonjwa, zinaleta vifungo za aina mbalimbali. Lakini ukikubali kuzivunja na kuzisambaratisha, zina ushindi unapatikana. Ndio maana Gideoni ushindi ulipatikana wakati alizibomoa hizi Ashera ambazo zilikuwa kwao. Na tukichunguza katika kitabu cha Mungu katika Jaji 6, Waamuzi 6, huyu Gideoni alienda akazibomoa, na alizibomoa usiku. Na ukitazama katika Biblia inanakili katika kijini nyumba kwa kina Gideoni walikuwa masikini hohehahe. Ni kwa sababu hii Ashera na hii Baali-Meoni na hii Bethi-Jeshimothu na hii inaitwa Kiriathaimu ni miungu ambayo inaleta ufukara katika familia, inaleta kufunga, hakuna yani nguvu zinapatikana mahali pale, inaleta magonjwa, inaleta yani vifungo za aina mbalimbali. Kwa hivyo wewe unaweza jijua ni miungu gani ama masanamu gani ambayo imepandwa katika familia ya kwenu. Kwa sababu umesikia hili neno, jichunguze na ujipeleleze na uweze kufanya research ya kwenyu, ujichunguze mnakaaje, ili ujue ambayo ni misanamu ambayo gani imepandwa kwenyu, kwa sababu kuna misanamu magonjwa haikosi kwenyu. Kuna misanamu pengine imepandwa ufukara, ndio maana mkijaribu kupata ushindi hamupati. Mimi ni hayo tu, Mungu wetu awabariki. Kwa hivyo ukiweza kuziharibu na kuziteketeza, munaanza kuona ushindi unaanza kupatikana katika mikononi mwenyu, ama mnaanza kuona ushindi wa Mungu ukidhihirika. Ni kwa sababu na pia hii miungu ya Kiriathaimu huwa ni miungu ambayo ni idol ya uoga, inakuogofya. Kwa hivyo unakosa ile ujasiri ya kubomoa, inakuogopesha kwa sababu unaona ni kama kitu kikubwa sana, unakiogopesha. Chochote mimi nasikia kinanibariki, pia mimi nataka kukubariki ili uweze ukafunguliwa pamoja na familia yenu. Uweze kusubscribe katika my channel, naitwa Waithira wa Njora, na muweze kulike, na ninawapenda sana. Shalom, shalom, shalom. Bye.